Dozen Selection.
Nyingine tena kupitia Dozen Selection, mimi nafahamika kama Danzo, tupo Clouds whereby BILLNASS amekuja kuachia track nyingine ya mapiano. This time ni ya kwake mwenyewe kabisa, ushanifahamu. Maokoto amemshirikisha Marioo pamoja na S2kizzy. Bill Nenga, inakuwaje mzee wangu?
Poa kabisa.
Kama kawa.
Kama kaa.
Umekuwa mfanyabiashara, mwanamuziki, baba wa mtoto, mwanafamilia, uko too busy.
Kweli kweli, tunamshukuru Mungu, hizo ndo baraka zenyewe. Kuwa na familia ni kitu ambacho nimekuwa nikikitamani maisha yangu yote. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu amenibariki na mtoto, amenibariki na mke mzuri. Hivyo ni vitu ambavyo namshukuru Mungu.
Afu kijana na mpira.
Yeah.
Come on guys, come, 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 come. Look at it. Nenga. Asa unajua hii nini? Hii ni range yani, tuelewane hapo. Ushanifahamu bwana. Hizi ni hela nyingi unajua zinatupwa hapo. Afu huyu ni wife anaweka mambo. Vijana oweni. Oh, acheni mambo yenu bwana. Nenga.
Yeah.
Unajua wanasemaga ukioa tusingesikia madude kama Maokoto, tusingesikia madude kama Ameyatimba, tusingesikia madude kama Puu.
Yeah.
Kwanza tungekuta mzee mwenzangu una ma stress hapo, hata ndinga usingetembea nayo. Mbona una manage kufanya hivi vyote na mapuu yanatoka? Umeona Ameyatimba unatia mvesi noma, umeona bwana, na this time tena tuna Maokoto and you look smart like that, unajua unaendelea kubang and your life is that dope.
Nashukuru kwa sababu of course unapokuwa na familia wakati mwingine kuna vitu vinakukumbusha kwamba kuna watu nyuma yangu, natakiwa kujali kuhusu wao, sio kujali kuhusu mimi tu. Kwa hiyo hata ninapofanya vitu vyangu vingi nafanya katika umakini na vitu, kwa sababu najua kuna watu nyuma yangu ambao wananitegemea. Kwa hiyo nikipotea au nikiharibu au nikipotea njia napoteza na wengine. Hii sio mimi tu peke yangu, kuna watu wengine ambao wananitazama kama baba, wananitazama kama kiongozi wao. Lakini hata ukiwa, of course mimi nawasihi watu wengi wanapopata fursa ya kuoa, kama uko katika nafasi, umri na nini, ni jambo zuri la kutimiza kwa sababu limeandikwa katika maandiko na ndoa zinakujaga na baraka zake. Lakini pia kwa mtu ambaye kama hujaoa, unaweza ukawa hujaoa na kuhusiana na issue ya stress na nini, ni wewe kuamua kuchagua vitu gani vya kudeal navyo. Tusilimbikize pia vitu vingi sana au kuwa na matarajio makubwa sana au kuwaza kwamba kila kitu kina muda wake, wakati wa Mungu mara zote ni sahihi na kila mtu ana wakati wake wa mafanikio. Kwa watu wengi wanapata stress kwa sababu mtu anajilimbikizia vitu vingi au anakuwa na fikra ya vitu vingi kabla ya kujipa muda, kujipa nafasi, kuamini katika Mungu kwamba jambo lolote linaweza kutokea wakati wote.
Kwa sababu tunaamini katika Mungu na Mungu ndo ametupa nafasi ya leo mimi na wewe kukutana. Hebu tuzungumze kuhusiana na jiwe letu jipya.
Yeah.
Ni kama amapiano imekonogea hivi, itakuwa na mapene hiyo, ina maokoto ni
Yeah, mapiano ni kati ya vibes ambazo mimi natoka pia naenda sehemu mbalimbali kuenjoy na nini, naisikia na naona muziki mizuri inafanywa na wasanii wengine, why not mimi nisijaribu? Na nimekuwa nikisikiza mapiano kwa wakati mrefu sana na nikipenda nyimbo za mapiano, nikijaribu kucheza, of course sijui sana kucheza, lakini I mean sijui kabisa kucheza, lakini nikipigwa mapiano natamani kuvibe nayo kwa sababu ni kazi nzuri. Kwa hiyo nikaona why not mimi kama msanii pia kuendelea kuwepo katika hili gurudumu katika muda mrefu, lazima tuende wakati mwingine na trends pia, sababu hii ni biashara. Kitu gani kinahitajika sokoni tunatakiwa si tufanye pia. Yeah.
na maokoto pia ameongezeka, ama ndo maana tunaona vacations zimekuwa nyingi nini toka na mama la mama.
Of course tunafanya pia sana kazi, wakati mwingine unapopata nafasi tunaamua kufanya vacations au kujipa tu amani ya moyo, kwa sababu maisha yenyewe pia ni mafupi sana. Kwa hiyo unapopata fursa, unapopata wasaa, unaona jambo hili unaweza kulifanya, unafanya, unasafiri, unaongeza knowledge, unaenda mazingira tofauti na ambayo ulikuwepo, lakini pia unajifunza biashara nyingine, unajifunza culture na tamaduni tofauti, na kama mwanadamu tunajifunza vitu vipya, unajijenga, lakini unafurahisha pia nafsi, kwa sababu unajua sisi tumetoka mtaani, kwa hiyo kuna vitu kwa tunaviishi na kuvitamani, kwa hiyo ni muda wake wa kuvifanya pia. Yeah.
Unavotoa ngoma huwa unafikiria kuhusiana na kukaa pale namba moja? Imeonekana kama imekuwa big deal sasa hivi.
Hakuna msanii ambaye sijui kwa wasanii wengine, lakini mimi ninavyotoa kazi nafikiria katika kila sehemu ambayo nastahili kuonekana nionekane. Sio kwamba eti kwa sababu labda ikitokea sijakuwa namba moja nikasema kwamba sitaki. Hakuna.
Maokoto fulani namna.
Yeah, of course kwa sababu kwangu mimi ni sehemu ya promotion. Nyimbo yangu inapokuwa, of course kuna nyimbo nyingi zimetoka, lakini inapokuwa katika top chart namba za juu inaongeza wasikilizaji, inaongeza watu kuendelea kuona kama hii ni kazi bora, na pia inanipa mimi Feedback nzuri kwamba nimetoa kazi, watu wamepokea katika ukubwa na wanapush. Kwa hiyo siwezi kusema ni jambo ambalo silifikiri, ni jambo ambalo nalifikiria. Ya, na of course sifikiri tu namba moja, nafikiria namba zote zile za juu, yani kuanzia 1 mpaka 10, kwa sababu na mimi pia ni muziki ambao naisikiliza. Nikikaa nikitaka kusikiliza nyimbo mpya naangalia, sio bongo tu, hata katika nchi zingine naendaga naangalia nyimbo gani ambazo zinafanya vizuri kule, unatazama unajifunza na nini ya.
Nice. Nice.
Yeah.
Nzuri sana. Sababu gani ilikuwa inafanya ukamchukua Marioo alafu kuna alafu pia S2kizzy?
S2kizzy ni producer wa hii ngoma. Marioo, unajua Marioo piano ni nyumbani kwake. Yeah, anazifanya na anazifanya katika ubora mkubwa sana. Ni mzuri sana kwenye hiyo. Kwa hiyo mimi huu ni ulimwengu mpya. Kwa hiyo ukiingia katika nyumba ambayo wewe ni mgeni, lazima mwenyeji akuoneshe chumba hiki, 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 hapa kunafanya hivi na hivi. Kwa hiyo ya, na ndio maana pia nafanya na Whozu, wao ni watu ambao wa mapiano ni nyumbani kwao. Kwa hiyo na wenyewe wananiambia sasa karibu sasa. Yeah.
FID Q anasema umetia maokoto, yeye anakuja kuliachia mbinguni tena huko.
Atazame vizuri, asikilize tena Maokoto. Maokoto inabidi azingatiwe kwa sababu nimesikiza kazi yake na Chino ni kali sana. Kwa hiyo na Maokoto ni kali sana. Kwa hiyo vita ni kubwa sana. Kwa hiyo akisema anapandisha nyingine wakati vita inaendelea, na sisi tuna stock ya ngoma zingine, lakini hii Maokoto naamini inaweza kupambana na hizo, inaweza kupambana na iliyopo na ikaje kupambana na hiyo inayokuja. Yeah.
Ali Kiba anasema kumbe hizi trend bwana, nyinyi mnaweza mkanunua bwana. Kumbe sio big deal sana bwana, unatia mapene unakaa trending.
Siwezi kusema ndio au la, kwa sababu watu wengi wakizungumza wanazungumza vitu ambavyo itaweza wanavifahamu au wamevi-experience au wamevisikia, na ulimwengu tulikopo sasa hivi vitu vingi vinawezekana. Unajua wewe unaweza kununua figo ya mwanadamu mwingine, itashindikana vitu vya technology, umeelewa? Kwa hiyo siwezi kusema ndio au la, kwa sababu sina ushahidi wa moja kwa moja kwamba nimewahi kuona hiki kitu kinafanyika au na experience, kwa sababu mara nyingine tunapaswa kufanya research wakati wa kuzungumza, umeelewa? Kama ni kweli au la, inatokana na aliyeizungumza, ana sababu zake za kuzungumza mpaka amezungumza, kuna kitu amekiona au ameshawahi kufanya research. Kwa hiyo mimi siwezi kusema ndio au la, kwa sababu mimi sio mbaya wa technology, lakini katika ulimwengu wa sasa hivi vitu vingi vinawezekana. Watu wananunua shape, wananunua nini, kwa hiyo yani vitu vingi vinawezekana. Yeah.
Nimependa ile jibu la anang'ata afu anapuliza, vitu vingi vinawezekana.
Ng'ata na kupuliza, nazungumza kutokana na uhalisia. Kwa sababu nikisema kwamba ni ndio, it means nafahamu au najua. Kiukweli wa Mungu mimi sijawahi kuona,
Haujawahi kujaribu.
kujua, na labda ningejua gharama yake kama ni kubwa sana au ndogo, sababu mimi pia napenda nyimbo yangu ikae trending pale. Yeah, kama ni kama ni kitu ambacho nakiweza. Kama ni umeelewa? Kwa hiyo hii ni biashara, kila mtu ana mbinu zake za kufanya biashara, na technology imekuja na vitu vingi sana. Yeah.
Nice, nice. Nzuri sana. BILLNASS, katika kipindi hiki hapa cha katikati kumepita maupepo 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 mengi maupepo mengi, yalisema maneno mengi sana, vitu vingi sana, vingine vikaanza kuattack na familia. How do you handle that?
Mimi naamini maisha yangu ni mimi, umeelewa? Maisha ni wewe, kwa sababu kila mtu ana muda ambao ameandikiwa kuishi duniani. Kwa hiyo ukianza kufocus na kupay attention katika vitu vya watu wengine, utakuwa unautumia muda wako ambao Mwenyezi Mungu amekubariki nao vibaya. Kwa hiyo neno la mtu mwingine, fikra za mtu mwingine, hizo ni opinions za mtu mwingine, sizikatai, hazikatazwi, kwa sababu kama vile ambavyo tunatazama mpira au tunatazama basketball, unaweza kutazama basketball wewe hujui kucheza, lakini ukawa na wazo kwamba pale angefanya hivi au angefanya vile. Ndivyo hata watu wengine wanavyotazama maisha ya watu wengine, wanakuwa na opinion ndani ya maisha ya watu wengine kama wao wakiwa nje hivi. Na kwa bahati mbaya, watu wengi ambao labda mtu ana kazi ya kufanya au nini, anaweza kuwa na muda mzuri sana wa kutazama mambo ya watu wengine jinsi yanavyoendelea. Kwa hiyo sasa mimi nazo kazi za kufanya na vitu vingine ambavyo vinanipa ubizi ambao unanisaidia pia kutokutana na hiyo azma ya vitu gani vinasemwa au vitu gani mpaka vikaniingia au nikavipay attention, na vitu vingi vya kujali na vya kuvizingatia. Muda wenyewe nilikuwa nao pia hautoshi hivyo vitu, na vitu vingi pia vya kuvitimiza ambavyo sijavitimiza na natamani kuvitimiza.
Bana, hatuna muda hata wa kuangalia muda. BILLNASS, two questions and you're gone. Moja. Unajua watu wengi walikuwa wakisikia BILLNASS kamuoa Nandy, there was like, okay, kitu kimoja hapa kitashuka. Either BILLNASS atanyonywa sana ama Nandy atanyonywa sana or so whatsoever, you see. Nipe ushauri kwa mtu, mpe ushauri yule kijana ambaye yupo katika age yako or maybe down kidogo na age yako na anataka kuingia kwenye ndoa hapo, alafu yeye ana mapene au ana mapene na mke wake ana mapene au wote wana mapene. How do you handle kuto kukutana na conflicts za mambo ya mapene hapo?
Ndoa ni vitu ambavyo vimeainishwa na dini zote mbili, ya Kikristo, ya Kiislamu, ni maagizo ya kwake Mwenyezi Mungu. Vitu vingi ukichunguza katika dunia, vitu vingi ambavyo Mwenyezi Mungu ameviruhusu, kwanza havina gharama, alafu havina sana madhara kama vitu ambavyo sisi tunavitaka. Yaani vitu ambavyo vimekatazwa, labda pombe tuseme tunakunywa, zina effect zake, lakini pia ni gharama kuzipata. Lakini kuswali ni bure, umeelewa? Kwenda ibadani ni bure tu, umeelewa? Na haina madhara yote kufanya ibada na kuwa Mungu wako. Same as ndoa. Ndoa ni wewe utakavyotaka kuifanya, lakini jambo la kufunga ndoa sio jambo ambalo linagharimu sana. Kwa hiyo kuna heri ndani ya ndoa, ndio maana Mwenyezi Mungu akaibariki ndoa. Kwa hiyo ukiamua kuoa sio kwa sababu tu ya vibe au kwa sababu kuona fulani anaoa au kwa sababu tu ya mizuka hapa na pale. Kuoa kama naenda kutimiza sakramenti, lakini pia kwa sababu unapoamua kuchagua partner, hasa kwa sisi wa Kristo, ni mtu ambaye ndio umeamua milele. Kwa hiyo kuna vitu vya kuvizingatia, kuna familia za kuzishirikisha na nini, lakini ndoa si jambo baya hata kidogo, kwa sababu ni jambo ambalo limeandikwa na Mwenyezi Mungu, na kama ambavyo nimekuambia, vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anataka sisi tufanye vingi ni havina gharama na vina heri ndani yake. Kwa hiyo namsihi kijana ambaye anaamini kuna Mungu, kama yuko kwenye nafasi ya kuoa aoe, hayo mengine ni ya kumuomba Mungu. Sasa nimeoa na riziki na vitu vingine vyote vitakuja. Yeah.
Nice, nice. Nilikwambia maswali mawili, so here is my last question. Nakubaliana na Young Lunya kwamba yeye ndo ya kwanza, wa pili, wa tatu na wa mwisho, wakati huo pia ni rapper?
Kila mtu ana namna ya kuzungumzia ubora wa kazi yake na kwa maono yake. Of course Young Lunya ni kati ya marapa bora ambao napenda kazi zao. Hata mimi ni mtu ambao yeye anajua, anasikiliza kazi zake na napenda anachokifanya. Na kuna marapa wengine wengi bora. Kila mtu anaamini ni bora katika eneo lake na ana namna ya kujinadi. Hii ni biashara. So hiyo ni sehemu yake ya kujinadi na uzuri ametumia wimbo wake. Ya, na ni wimbo mzuri ambao hata mimi nimeupenda. Ya.
Kwa hiyo unaafiki kwamba yeye ndo namba moja, mbili na tatu? Yaani mimi nataka kujua, hiyo hapana.
Hiyo hapana, kwa sababu kila mtu Chidi Benz alisema yeye namba moja na after yeye hakuna anayemweza Chiko. Umeelewa? Young Killer na hayo pia anasema kwamba ukimtoa yeye kadi, kila mtu ana namna yake. Fidi ana namna, kila mtu ana namna, imeshazungumzwa na sasa nyinyi mashabiki na wapenzi wa muziki ndio wanaweza kusema kwamba kweli huyu zote za kwake au hii inamfaa huyu inamfaa yule. Sisi tunatakiwa ni kufanya kazi, kupeleka kazi na kujinadi kupo pia kwenye kazi ya.
Nitajie basi wewe namba moja, mbili yako na tatu. Moja.
Kwenye huu muziki
Rapper best, rapper best.
na wengi ambao nawapenda, lakini kwangu mimi namba moja yangu Professor J, umeona? Professor namba moja yangu, alafu na wasanii wengi wa rap nawapenda, utaelewa, kwa sababu muziki wa rap ni muziki ambao mimi naupenda sana na naufuatilia. Kwa hiyo na Professor J, nina Mwana FA na J Mo, nadhani nisizipange kwa namba, labda nikutajie list ya rappers ambao nawapenda, ya, na Mwana FA na J Mo na Marehemu Ngwea, Langa, Godzilla, Nikki Mbishi, na rappers wengi sana nawapenda. Ya, FID Q, ni wengi, sababu mimi ni muziki ambao naupenda na nausikiliza, umeona. Hata Lunya, yani OMG wote napenda kazi zao, Conboi, Lunya, Salmini wana vitu, umeona. Ukija One the Incredible, Songa, tuna watu wengi sana. Kuna Disaster Vina pia, ya, ni mtu ambaye anafanya kazi nzuri, akaa anasikiliza, naona kuna ana vitu vingi vya ambavyo mimi naweza kujifunza. Kwa hiyo tuna na muziki wengi sana, tukisema tupange kwa namba, naweza nikanakosa, ila Professor J mara zote ni namba moja kwangu mimi kwa sababu Nimekuwa nikisikiza kazi zake na mpaka leo sizizoei, lakini kuna rappers wengine pia wakali wengi sana. Yeah.
Nice. Hao magroup admin wawili wanaosumbuana kati ya Young Killer na Young Lunya, yupo utamtumia namba kwa add kwenye group lake?
Wote mimi ukiniwekea ngoma za Young Killer nyingi nitaimba line kwa line. Yaani sina swaga part mpaka part 4 naimba line kwa line. Young Killer mwenye ukija Young Lunya mimi wote napenda na anachokifanya pia napenda kwa sababu na mimi napata burudani na nimesikiza zote mbili za kwao. Kwangu mimi ni burudani, umeelewa? Yeah, kwa hiyo kwangu mimi napata burudani. Yaani mimi sichaguagi upande katika hivi vitu kwa sababu bado najipa room kwamba Young Killer anaweza kufanya nyingine, Lunya pia ana room ya kufanya nyingine.
Story inasemaje?
Umeelewa? Yaani tuendelee kusikiliza na game inachangamka na tunapata vitu bora. Yeah.
Nice.
Lakini ni watu ambao pia tumebarikiwa kuwa nao kwenye sanaa, wana vipaji vikubwa. Yeah.
Hapana, mimi nikuache. Kwa hiyo sasa hivi ukitoka hapa tunaenda wapi? Nengatronics ama tunarudi nyumbani kwanza?
Nengatronics jamani, mje Nengatronics nipo pale.
Afu tu bwana kuna juzi katikati hapa nikasikia na duka bwana likafungwa bwana.
Hatujawahi kufunga duka. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu toka tumefungua. Sasa hivi tumeongeza branch mpya. Na hiyo branch mpya ndio ilikuwa wakati inaendelea marekebisho, watu walikuta pa wamefungwa, lakini duka la zamani lilikuwa linaenda kufanya kazi kama kawaida, kwa sababu kama tungefunga tungetangaza kwenye page zetu, kwa sababu tulipofungua tuliwatangazia watu. Kwa hiyo na wateja wanakuja. Kwa hiyo kama kungetokea coincidence yote ya kufunga, lazima tungeweka official statement. Of course ni biashara kwamba wateja wetu msipate usumbufu wote. Sasa hivi tumefunga, lakini hatujawahi kufunga. Tunamshukuru Mungu tumeongeza na karibuni tumeongezeka na hapo pape vile tumefungua nadhani pana mwezi mmoja kama na wiki kadhaa. Kwa hiyo karibuni mnaweza kujionea
Papya wapi sasa?
maeneo yale yale tumehamia, tumeongeza mbele ya tumeongeza mbele pale.
Ile kwenye kikona hivi. Inakuwa kiko mwanzo kabisa. Sasa hivi unataka watu wakipita unaona pale.
Ndio tunajaribu na sisi kuwaletea urahisi wateja wetu. Yeah.
Maokoto hiyo inasema maokoto yapo.
Hamna, ni wateja wetu wamekuwa wakitusupport na sisi tunapenda na nataka kuwapa bidhaa bora na huduma bora. Kwa hiyo hiyo inafanya tu tuende na kasi na vitu wanavyopenda watu.
Nice.
Yeah.
Unaweza kukuta Nenga ukaanza kuuza na magari baadaye baadaye.
Hey, inawezekana. Ukitaka gari naweza kukuuzia hata sasa hivi.
Hata sasa hivi.
Yeah.
Na tufungua basi hata tuone mpira wetu bwana. Push to start hiyo bwana wewe.
Hii bwana hii.
Eh?
Iko hivi tu kaka.
Unakuwa sijui wewe na mpenzi wako wote hamna hela, kuna matatizo hapo unaona. Angalia mambo haya bwana. Sogea hivi. Haya mambo yako real. Haya angalia mipira hiyo. Oh baby nakupenda, unampa AST unaumwa ni. Umeona mchumo afu eti gari nzima kuna begi tu. Yaani
Watu watapanda baadaye.
Nasikia humu watu wakianza kupanda sasa hivi wanatakiwa kwanza kutafuta viatu hivi.
Hamna, hamna. Ni gari kama gari zingine tu kaka.
Sio kweli wewe, hii ni range. Sasa mambo yako, ni gari kama gari nyingine vipi? Come take a look. Come. Mnakaa hiyo ni hii inaitwa Range Sport. Alafu mama amesema masuala ya kuweka plate number zinajulikana hapa ni Nenga. Alafu BILLNASS Nenga
Ah,
ya mwisho kabisa hii.
ndio.
Mama akaona apige plate number iandike Nenga hapo kabisa ili popote ambako inatua anakuwa anajua kakua hapo.
Eh bwana poa.
Alafu BILLNASS mbona kama sio pete ya ndoa hii?
Hii ya ndoa sema itakuchanganya kwa sababu tu ni rose gold, ni tofauti kidogo, watu wengi wanawekaga gold labda au silver, lakini ni ya ndoa rose gold, na utaona hata nikiivua, japokuwa sipaswagi kuivua, ina initials zetu ndani na tarehe yetu ya ndoa na kila kitu.
Ya yenyewe.
Kwa hiyo ni ya ndoa ndugu yangu, na maokoto iko hapa.
Umenishtua kidogo nikaanza kuona mbona mapema.
Hii ya ndoa ndio maana unaona haina urembo wote tofauti na hizi zingine. Hii iko tu, sema ni rose gold ya.
Nice. Nice. Hongera bwana.
Asante.
Maokoto, bana Maokoto iko kwenye kila digital platform. Unaweza ukaenda kuitazama sasa hivi. Ni BILLNASS featuring Marioo na S2kizzy huku ndo amedundisha mdundo hapo. Mimi nafahamika kama Danzo. Sasa mzee mwenzangu George. Si mimi nikuache ama? Haya ni.